Inakuhitaji, angalia Bwana. Mioyo yetu inakuhitaji, angalia Bwana. Fahamu zetu zinakuhitaji, angalia Bwana. Tengeneza na mawazo yetu, angalia Bwana. Oh, tengeneza na njia zetu Bwana, angalia Bwana. Baba, angalia sasa. Oh, angalia Bwana. Yesu, angalia sasa. Oh, angalia Bwana. Twanyenyekea mbele zako. Oh, angalia Bwana. Twakuinua Mungu wetu. Oh, angalia Bwana. Twanyenyekea mbele zako. Oh, angalia Bwana. Tunasema ni wewe tu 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 Bwana. Pokea sifa zetu Bwana. Sifa zetu Bwana. Pokea sifa zetu Bwana. Oh, Rikoria Masikaria Rena Ikoria Masikaria Taya.
Yesu, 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 Yesu. Ewe Yesu, ewe Yesu, ewe Yesu. Rimokoria malekoria malibokori balibokosa.
Tunalitukuza jina lako Mungu, tunaliadhimisha jina lako Bwana. Lihimidiwe jina lako Jehova Nisi, litukuzwe jina lako El Shaddai.
Inabekoria malibokori balibokotosoya. Inabekoria malibokori balibokotosia.
Wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni Mungu mwenye uweza.
Iyadokoria malibori bakosa libokori bakatasi.
Asante kwa neema yako, asante kwa nguvu zako, asante kwa uwepo wako, asante e Mungu.
Iyakoria lekotosokotesia. Iyamokoria bali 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 balibokotosia.
Tunakuabudu, tunakubariki, tunakuinua, tunakuadhimisha Bwana.
Irikoria malibokori bokotosia.
Lihimidiwe jina lako Mungu, litukuzwe jina lako Mfalme.
Yarikoria malibokori bokotosokotosia.
Asante kwa nguvu na uwepo wako e Bwana.
Yarikoria balikoriko.
Asante uwepo na uwepo wa udhihirisho wako e Mungu.
Yadokoria dabakori balibokotosa.
Tunalitukuza jina lako Jehova Nisi, tunaliadhimisha jina lako e Bwana.
Irimokoria maliboribokosa. Yariarekoria malibokotositibosa.
Rama saka rabo shada rabo sikaraba rianda rabo kata na mashanda masaka.
Iyamakoria bokotosoa. Baba!
Litukuzwe jina lako Yesu.
Iyakori malibokori bokotosa. Yadariyo kori malibokotoso. Yabakari bokotoso. Ewe Roho, ewe Roho, ewe Roho. Tukose, tukose, tukose. Tukose sasa, tukose sasa, tukose sasa. Liana kali kori mali maliboka. Yari yakori. Yari yakori malibokasi bokori malisi. Ewe Yesu. Ewe Yesu, ewe Yesu, ewe Yesu. Ewe Yesu, ewe Yesu, ewe Yesu. Ewe Yesu, ewe Yesu, ewe Yesu. Mwabudu tu, mwabudu sasa. Yanakaliko, yamaliko, yamaliboko, limaliboko. Alekaliko doso kolimasaya. Baba, Baba, peke yako onekana, onekana, onekana asubuhi.
Robo sakara mosho robo
Tukose, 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 tukose sahi. Baba Mungu.
Baba yetu wa mbinguni, Mungu wetu twakuabudu, twaungana na maserafi, makerubi kukuabudu. Baba yetu wa mbinguni, Mungu wetu twakuabudu, twaungana na maserafi, makerubi kukuabudu. Baba yetu wa mbinguni, Mungu wetu twakuabudu, twaungana na maserafi,
Haleluya. Rikaramushandarabosaka. Rimosakaramo. Haleluya. Asante Yesu.
Baba, wewe Mungu mkuu, asante Mungu wa mbinguni, unastahili kuabudiwa Mungu wa mbinguni na wana wako. Yehova, saa hii tuko mbele zako zaidi. Wana wako Mungu wa mbinguni umeachilia mioyo yao kwako. Wewe unastahili kuabudiwa na kutukuzwa. Mungu wa kweli, Mungu wa milele, tufunike kwa nguvu zako na kwa uwezo wako. Roho Mtakatifu, tembea nasi, ongea nasi, tufundishe, tuelekeze. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nguvu yako na uwezo wako kutembea Mungu mahali hapa. Nakubariki Bwana Yesu na kuinua sana. Wewe ni Mungu unayestahili, wewe ni Mungu wa kuinuliwa, ni Mungu wa kutukuzwa. Pokea sifa na utukufu wote kwa jina la Yesu. Asante Mungu wa mbinguni. Amina. Asante Praise. Mungu abariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nakumbuka nilitoa maelekezo wiki iliyopita ya kwamba yatakiwa tuwe na semina kama ya siku tatu, kama sio zaidi ya siku tatu. Taangalia ni lini katika wiki hii, sababu sijapata ratiba nzuri kwa ajili ya kesho. Bwana asifiwe. Lakini sehemu hii ni sehemu ya mwanzo wa masomo ambayo tutatembea nayo kwa muda wa siku hizo. Tutajifunza jinsi ya miungu inavyojiungamanisha na binadamu au na nchi au familia. Jinsi ya miungu inavyojiungamanisha na binadamu au na nchi au familia. Nitajitahidi niende polepole ili tuweze kuelewana. Sehemu hii ndio utafunguliwa, sehemu hii ndio utabakia kufungwa. Ukikubali kujifunza na kuelewa, utafunguliwa. Miungu huwa inaingia na kujiungamanisha kwa mtu au watu au familia, lakini huwa inafuata kanuni za hiari ya moyo wa mtu. Miungu huwa inaingia au kujiungamanisha kwa mtu, familia, nchi, kabila, lakini kwa kufuata kanuni za hiari ya moyo wa mtu. Miungu namaanisha miungu ni mizimu Ambazo zinaendesha ukoo na Mungu aliye hai. Wote hao wanafuata kanuni. Shetani hawezi kuingia kwako hivi hivi, lazima afuate nini? Kanuni na taratibu. Na Mungu hawezi kuongoza wewe mpaka ufuate nini? Kanuni na taratibu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nikisoma kwa kitabu cha Maombolezo 5 mstari wa 8 8 7. Ni Maombolezo 5 mstari wa 8. Baba zetu walitenda dhambi hata hawapo. Baba zetu walitenda dhambi na hata hawapo, na sisi tumeyachukua maovu yao. Kubeba maovu maana yake ni nini? Ni kuchukua mizigo yao, kuchukua matokeo ya dhambi walioifanya. Wako watu ambao walitembea wakafanya uovu, na wengine wakachukua hiyo mizigo wakatembea nayo, na maisha yao yote yakawa ni adha na shida. Lakini leo nazungumzia kwa habari ya kanuni. Nitaongelea kanuni moja kuu. Nitaongelea kanuni moja kuu. Kanuni hiyo ni sadaka. Kanuni moja kuu ambayo huwa inatumika ni sadaka. Sadaka ni kanuni ambayo inamuunganisha mtu na mizimu. Sadaka ndio ambayo inamuunganisha mtu na Mungu. Wote wanafuata kanuni na utaratibu. Kuna ambao waliingia na ambao kwenye ukoo huo mpaka leo hivi wanaishi maisha ya sitomfahamu, kwa sababu tu waliingizwa na baba zao katika maagano kwa sadaka. Sadaka inaweza ikawa ya aina mbalimbali. Bora sadaka unamtolea nani? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Naongelea sadaka, na sadaka ya leo nitaiongelea sana kwa ile ambayo inajulikana sana, sadaka ya damu. Kwa hiyo kanuni ambazo zinatumika kuingiza mtu au kumuunganisha mtu, familia au nchi katika umiliki au utawala wa miungu na Mungu aliye hai, maana Yehova, ni kanuni za kiroho. Ni kanuni za kiroho ambako kanuni ya kwanza ni kanuni ya Mungu aliye hai. Kanuni anayotumia Mungu aliye hai ni kanuni ya ufalme wa Mungu na Ufalme wa Mungu anaotumia ni kanuni ya uzima. Kanuni ya uzima. Kanuni ya uzima ndio Mungu anayotumia, au ufalme wa Mungu unaendeshwa kwa kuzingatia kanuni za kiroho zilizo chini ya sheria ya uzima wa milele. Kanuni za Mungu zinaendeshwa au ziko chini ya sheria ya uzima wa milele. Na ufalme wa giza nao unafanya kazi kwa kuzingatia kanuni za kiroho ambazo ziko chini ya sheria ya dhambi na mauti. Nakimbia sana, mseme na nikasema kwamba wote wanatumia sadaka, Na baadhi ya sheria hizo zote hizo ni sadaka, ambazo sadaka hiyo inamuunganisha mtu au familia au taifa kwa mizimu au kwa Mungu aliye hai. Sadaka hizo humuunganisha mtu, familia, taifa kwa mizimu au Mungu aliye hai, Yehova. Nimesema hao watu wanatumia nini? Hao watu wawili wanatumia nini? Mungu aliye hai na shetani wanatumia nini? Sadaka. Sadaka iwe ni sadaka yoyote ile inakuungamanisha wewe na mizimu au na Mungu aliye hai. Ukisoma maandiko hayo kusema kwamba nini? Baba zetu walifanya dhambi na sasa hawapo. Na sisi tunachukua nini? Mizigo ya kwao. Maana hao kama walitoa sadaka, hao wanakaa na kuungamanisha kabila la kwenu nyie kama Wahehe, nyie kama Wanyisanzu, nyie kama Wasambaa, nyie kama Wadigo, mko ndani, mnaunganishwa huko ndani. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili, wanakaa wanaenda kuunganisha wewe kama familia. Tabia za familia, tabia za kabila zikawa zinafanana, yategemea ni wapi ambako vimeunganishwa. Na pia sio hiyo tu, nimekuambia hizo roho kama zimetolewa zikaunganishwa huko ndani, utaona hata mataifa. Roho ambayo inaongoza taifa ni roho ambayo imewekwa mle ndani, na watu wa mle ndani jinsi walivyo wanafanana na hiyo hali yenyewe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sio nitoe mfano mmoja usikuudhi, lakini kuna watu wa Musoma, nafahamu watu wa Musoma, eh? Wamekaa watu wa nini? Kama hasira, eh? Si ndio? Hiyo ni roho ambayo inawaongoza wao. Kwa sababu huwezi kumgusa huyu kusema huyu hana shida huwezi, lakini wote. Sio, umeelewa? Lakini hiyo ni sehemu. Fikiria kidogo. Tanzania na Kenya wako wawili tofauti. Hapo sio mbali. Hapo ni kilomita kama kidogo tunaingia hapo Kenya, sawa? Waangalie wa Kenya walivyo. Wakoje? Naam? Naam? Wana hasira, eh? Watanzania wapole. Kwa nini? Ukiingia kiroho utaweza kugundua vitu vinginevyo.
Usiende kwa akili, nenda kiroho. Nembo ni hatari sana, unaoingiza wapi? Mwangalie nembo ya Tanzania ikoje? Nini? Angalia pale kwenye ramani pale, kwenye bendera yao kuna nini pale juu? Yuko simba. Watarajie iweje? Lazima ufahamu kwamba hivi vitu vinakuwa kwaje, ni vimewekwa nini? Sio, umenielewa? Umenielewa? Kwa hiyo kitu cha muhimu cha kuangalia, usiende kwa akili zako, nenda rohoni. Wakristo sehemu yao sio duniani, sio mwilini, ni rohoni. Wakienda rohoni wanagundua vitu vya kwao. Ukitumia akili uko ndani, unaenda kuingia kwenye kitu kinaitwa nini? AI. Maana utafikiria sana mpaka utavuka. Na Mungu, huyu Mungu hana uwezo kama sisi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu sana hata sehemu ambayo wewe mwenyewe unatoa sadaka. Narudia, ni muhimu sana wewe hapo ulipo ukajua hivi natoa sadaka kwenye madhabahu gani. Sadaka yako hiyo unayotoa mahali hapa, usitoe mahali hapa kama hujafahamu kwamba mahali unapoabudu yuko Mungu aliye hai, sio Mungu mwingine, na kwamba mtumishi yule pale ni mtumishi wa Mungu au mtumishi wa Mungu mwingine. Sio, umenielewa? Kwa sababu sio wote wanasema Yesu, Yesu, Yesu kama mtumishi wa Mungu. Hiyo jina la Yesu linatamkwa hapa mdomoni, lakini ndani yuko mwingine. Hivi unafahamu hayo? Kwa hiyo unapojiunganisha kwenye hiyo madhabahu, maana yake ni nini? Unaenda kuingizwa na wewe katika maagano hayo. Ndio maana kuna watu wengine, kuna washirika wengine unakaa naye amekuwa mzigo, kwa sababu yuko sehemu nyingine anavuta huku na huku, ameshaingia kwenye madhabahu nyingine, ameungamanishwa huko. Kwa hiyo mpaka ifike sehemu fulani sasa akombolewe. Sio, umenielewa? Sio, umenielewa? Mimi nitaenda kwa watu wa kadhaa tuweze kuona hivi hawa watu nao imekuwaje. Sasa nikwambia wewe kwako husogei mbele kwa sababu kuna madhabahu chini yako imekushikilia. Sasa mchungaji, hii nayo umeonaje? Nenda rohoni. Nenda rohoni. Mnakaa nyumbani miaka na miaka, miaka na miaka, hata baskeli haipo. Wengine mpaka leo nyumba yenyewe kule bati halipo, yenyewe ni miti. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Na kupeleka hivi makusudi uweze kufahamu, hata kama Mungu alikuita kuwa mtumishi, utapata shida kwenda mbele. Huendi mbele kwa sababu tayari huku nako unavutwa, una madhabahu nyingine, mpaka utoke mahali pale. Ukitoka mahali pale, hapo utaona ya kwamba umenusurika, umekuwa salama. Na ukitoa hiyo sadaka au dhabihu kwa hiyo Mungu, maana yake umeenda kujenga uaminifu na nini? Na ule Mungu. Sadaka yoyote unaotoa mahali pale, unaenda kujenga uaminifu na huyo Mungu. Unaenda kujiungamanisha wewe na huyo Mungu, awe Mungu wa kweli au ni mizimu.
Yeye huyu alikuwa anafahamu huyu ni wa kwetu. Tumeelewana? Tumeelewana? Kwa hiyo sadaka yako, unapotoa sadaka, hakikisha kwamba natoa sehemu gani. Sadaka hiyo hapo itakufunga sadaka hiyo, na sadaka hiyo hiyo hapo ndani itakutoa. Tumeelewana? Tumeelewana? Hata kama kuna mtu ambaye yeye ameungamanishwa huko ndani mwenye hizo roho, hawezi kugundua mpaka atokee mwingine ambaye ana nguvu akamtoa. Alafu nikwambia kwamba sadaka ni ushahidi mbele ya Mungu. Ndio maana saa nyingine huko ndani tunakemea pepo, tunamwambia mzimu mwachie, sema hapana, huyu ni wa kwangu mimi, nilikabidhiwa. Walitoa mbuzi pale, walitoa kuku wale pale, sadaka. Kwa hiyo inakuwa ni ushahidi kati ya wewe na shetani, kati ya wewe na Mungu. Na kawaida madhabahu yote ya shetani au ya Mungu lazima ukatoe nini? Naam, sadaka kwa ushahidi ya kwamba Baba, nimekuabudu mahali hapa, siku ile niongee nawe mahali hapa. Si umenielewa? Umenielewa? Na wote ambao huwa wametoa wakajiweka pamoja na Mungu au Mungu aliye hai, wakatoa sadaka zao, wote hao waliweka ushahidi. Tumeelewana? Tumeelewana? Kuna watu ambao wameshikilia na familia nzima ikawa ni ya miungu. Mnamfahamu mtu aitwa nani? Ahabu. Mfalme Ahabu, mnafahamu eh? Na kipenzi chake yule Jezebel, ambaye yule alikuwa kiongozi wa nini? Ya miungu. Kwa hiyo Ahabu ingawa alikuwa ni mfalme wa Israeli, sawa eh? Lakini akamuoa kimwana mmoja ambaye ndani yake kulikuwa na nini? Na miungu. Miungu ile pale ikaenda kushikilia nani? Na mfalme. Kwa hiyo ikabidi, kwa sababu ni mfalme, roho zote za yule mama ambazo zilienda kushika yule baba, eh? Umenielewa? Na akiwa ni malkia yule mle ndani, maana yake roho ile pale ikawa ndio inafanya nini? Inaendesha nini ile nchi. Sio inaeleweka bado? Sio inaeleweka bado? Yaani maana yake yule mkuu wa nchi, kama kuna roho fulani ambayo inamwendesha mle ndani, itaendesha ile nchi. Ndivyo hivyo hivyo wana wa Israeli waliopata shida. Kwa sababu gani? Mle ndani nchi ilikuwa inaendeshwa kwa nini? Kwa uchawi. Na Mungu akachukia, na ile nchi ikawa haikunyesha mvua kwa muda gani? Halo? Hivi tupo hatupo? Ile nchi ambayo mnakumbuka Elia. Mnakumbuka Elia? Na nani? Na Mabaali, si ndio? Mnakumbuka watu wale? Ile nchi ilifungwa isinye mvua kwa muda gani? Kwa nini? Miungu ambayo ilikuwa imesimama kwenye nchi, Mungu alichukia. Tumeelewana? Naomba tusome kitabu hiki. Naweza kuwa naenda afu mimi na nyinyi tuko mbali sana. Hebu soma Wafalme wa Kwanza. Nani anajua kusoma haraka haraka? Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa kwanza mpaka 40. Lakini wewe wakati wako mwingine utasoma yote, lakini soma.
Obadia alikuwa mwenye kumcha Bwana sana. Kwa kuwa ikawa Yezebeli alipowaua manabii wa Bwana, Obadia akatwaa manabii 100, akawaficha 50 50 katika pango, akawalisha chakula na kuwapa maji. Ahabu akamwambia Obadia, pita katika nchi kwenye chemchemi zote za maji na vijito vyote, labda tutapata majani, tuwahifadhi hai farasi na nyumbu, tusipate hasara ya hao wanyama wote. Basi wakaigawanya nchi ili wapate katika nchi yote. Ahabu akaenda zake njia moja peke yake, na Obadia akaenda zake njia nyingine peke yake. Na Obadia alipokuwa njiani, kumbe Eliya akakutana naye, akamtambua, akaanguka kifudifudi, akanena, Je, ni wewe bwana wangu Eliya? Akamjibu, ni mimi. Enenda umwambie bwana wako, tazama, Eliya yupo. Akamwambia, nimekosa nini hata uniite mimi mtumishi wako mkononi mwa Ahabu? Na nitarudia, akamwambia, nimekosa nini hata unitie mimi mtumishi wako mkononi mwa Ahabu aniue? Bwana Mungu wako aishivyo, hakuna taifa wala ufalme ambao bwana wangu hakutuma watu wakutafute, na waliposema hayupo, akawaapisha ule ufalme na taifa ya kwamba hawakukuona. Nawe sasa wasema, enenda umwambie bwana wako, tazama Eliya yupo. Na itakuwa mara mimi nikiondoka kwako, Roho ya Bwana itakuchukua uende nisikojua. Nami nitakapokwenda kumwambia Ahabu, naye asipokuona ataniua. Lakini mimi mtumishi wako namcha Bwana tangu ujana wangu. Je, bwana wangu hukuambiwa nilivyofanya hapo Yezebeli alipowaua manabii wa Bwana? Jinsi nilivyowaficha manabii wa Bwana watu 150 50 katika pango, nikawalisha chakula na kuwapa maji? Nawe sasa wasema, enenda umwambie bwana wako, tazama Eliya yupo, basi ataniua. Eliya akasema, kama Bwana wa majeshi aishivyo, ambaye nimesimama mbele zake, hakika nitajionyesha kwake leo. Basi Obadia akaenda zake amwone Ahabu, akamwambia, naye Ahabu akaenda kumlaki Eliya. Ikawa Ahabu alipomwona Eliya, Ahabu akamwambia, je, ni wewe ewe mtaabishaji wa Israeli? Naye akajibu, si mimi niliyetaabisha Israeli, bali ni wewe na nyumba ya baba yako, kwa kuwa mmeziacha amri za Bwana, nao mwafuata Mabaali. Basi sasa upeleke watu unikusanyie jamii ya Israeli katika mlima wa Karmeli, na wale manabii wa Baali 450 na wale manabii wa Ashera 400 walao chakula mezani pa Yezebeli. Basi Ahabu akapeleka watu kwa wana wa Israeli wote, akawakusanya manabii pamoja katika mlima wa Karmeli. Naye Eliya akawakaribisha watu wote, akanena, mtasitasita katikati ya mawazo mawili hata lini? Bwana akiwa ndiye Mungu mfuateni, bali ikiwa Baali ni Mungu, haya mfuateni yeye. Wala watu hawakumjibu neno. Ndipo Eliya akawaambia watu, mimi nimesalia mimi peke yangu nabii wa Bwana, lakini manabii wa Baali ni watu 450. Kwa hiyo na watutolee ng'ombe wawili, wao na wajichagulie ng'ombe mmoja, wakamkatekate na kumweka juu ya kuni, wasitie moto chini, nami nitamtengeneza huyo ng'ombe wa pili na kumweka juu ya kuni, wala sitatia moto chini. Nanyi ombeni kwa jina la Mungu wenu, nami nitaomba kwa jina la Bwana, na Mungu yule ajibuye kwa moto na awe ndiye Mungu. Watu wote wakajibu wakasema, maneno haya ni mazuri. Eliya akawaambia manabii wa Baali, jichagulieni ng'ombe mmoja mkamtengeneze kwanza, maana ni ninyi ndiyo wengi, mkalitie jina la Mungu wenu, wala msitie moto chini. Wakamtoa yule ng'ombe waliyepewa, Wakamtegeza, wakalitia jina la Baali tangu asubuhi hata adhuhuri, wakisema, E Baali, utusikie. Lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu, nao wakarukaruka juu ya madhabahu walioifanya. Ikawa wakati wa adhuhuri, Eliya akawafanyia dhihaka akasema, mwiteni kwa sauti kuu, maana ni Mungu wenu, ni Mungu huyo, labda anazungumza au ana shughuli au anasafiri au labda amelala, sharti aamshwe. Wakapiga kelele, wakajikatakata kwa visu na vyembe kama ilivyo desturi yao, hata damu ikawachuruzika. Ikawa wakati wa adhuhuri ulipopita, walitabiri hata wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu wala aliyeangalia. Kisha Eliya akawaambia watu wote, nikaribieni mimi. Watu wote wakamkaribia. Akaitengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Eliya akatoa mawe 12 kwa hesabu ya kabila za wana wa Yakobo, aliyejaliwa na neno la Bwana, aliyejiliwa na neno la Bwana na kuambiwa, jina lako litakuwa Israeli. Naye akaijenga madhabahu kwa mawe hayo katika jina la Bwana. Akafanya mfereji kama wa vipimo viwili vya mbegu, akaizunguka madhabahu. Kisha akazipanga zile kuni, akamkata yule ng'ombe vipande vipande, akaviweka juu ya kuni. Akasema, jazeni mapipa 4 maji, mkayamwage juu ya sadaka ya kuteketezwa na juu ya kuni. Akasema, fanyeni mara ya pili. Wakafanya mara ya pili. Akasema, fanyeni mara ya tatu. Wakafanya mara ya tatu. Yale maji yakaizunguka madhabahu, akaujaza mfereji maji. Ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia akasema, E Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako. Usikie, e Bwana, unisikie, ili watu hawa wajue ya kuwa wewe Bwana ndiwe Mungu, na ya kuwa wewe umewageuza moyo wakurudie. Ndipo moto wa Bwana ukashuka ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, ukayaramba yale maji yaliyokuwemo katika mfereji. Na watu wote walipoona wakaanguka kifudifudi, wakasema, Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu. Eliya akawaambia, kamateni hao manabii wa Baali, asiokoke hata mmoja. Wakawakamata, na Eliya akawachukua mpaka kijito cha Kishon, akawaua huko.
Amina. Bwana asifiwe. Napenda ukasome yote nzima kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 50, sawa? Ukiwa peke yako, alafu uone hapo maana yake nini. Unaona jinsi ambavyo taifa lilikuwa limebebwa na nini? Na adui. Kwa hiyo zile roho zinaingia kwenye familia, mke unayeoa, mume unayeoa, kabila la kwenu nyie au nyumba nani, ukoo wa kwenu ndani, hapakuwepo na mchawi hata mmoja, lakini mkaenda kuoa kule, akaingia na maroho ya kwao, anatawala kwenye hii nyumba pale ndani. Sio, umenielewa eh? Anageuza mioyo yote pale ndani. Kwa hiyo sio Mungu anayetawala, bali ni miungu. Sio, umenielewa? Umenielewa? Sasa hapa unamuona hapa Eliya, baada ya kuona kwamba hii hali sio mbaya, lazima atoe nini? Sadaka, ili kuja tena upya kuunganisha hawa watu na Mungu wa Israeli. Ibidi atoe ng'ombe, yule ng'ombe achinjwe, damu imwagike. Sio, umenielewa? Ili kuwakomboa hawa watu, kutegua nini lile agano ambalo lilikuwepo kati ya nini, kati ya miungu ya Baali ile na wana wa Israeli. Maana wote walikaa sema huyu ndio Mungu wetu, huyu ni Mungu wetu. Tumeelewana? Tumeelewana? Kwa sababu muda wangu unaenda, naomba tu niende nikatishe katishe ili tufike vizuri. Hiyo ni familia moja hiyo, sawa? Hiyo ni familia ya wana wa Israeli ya Mfalme Ahabu na nani?
Mke wake Jezebeli, kwamba wao waliwaingiza moja kwa moja taifa la nini? La Israeli, likaongozwa na nini? Na miungu, na hapo wakapigwa. Lakini Mungu mwenyewe kama Mungu huwa ana tabia ya kutetea watu wake. Tumeelewana? Wakijigeuza watu kwa Mungu, Mungu naye anageuka. Lakini muangalie mtu mwingine pia ambaye familia nzima ilikuwa inaongozwa na mapepo, ilikuwa inaongozwa na miungu. Muangalie mzee Tera. Muangalie vizuri mzee Tera, baba yake na mzee Abraham, ambaye baadaye baada ya kuambiwa atoke kule akapewa jina nani? La Ibrahimu. Yule naye familia yote nzima ilikuwa familia nini? Ya kimapepo, maana ni familia inayoongozwa na nini? Na mizimu. Tumeelewana? Sio kwenu tu, vimeanza mbali. Vimeanza mbali. Kwa hiyo mzee Tera yeye alikuwa ni kuhani akiongoza hiyo familia. Kwa hiyo hata mzee Abraham naye pia alikuwa ni mmojawapo wa maabudu nini? Miungu. Tumeelewana? Tumeelewana. Huwezi kutoka huko mpaka ukatoe sadaka ili kujitoa huko na kuingiza kwenye nini? Kwenye madhabahu nyingine. Abrahamu hakuweza kuondoka kule ndani mpaka akaambiwa ondoka, jitenge na hawa watu. Mungu akamwambia kwamba katika Mwanzo 1 12 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 8. Naomba nisome na dakika 10. Ni hapo ambapo Mungu alimwambia aondoke katika nchi ile. Alivyoondoka hakuweza kusogea mbele mpaka alipomtolea Mungu nini? Sadaka. Sadaka ile pale lengo lake ni wanajiungamanisha na huyo Mungu tena, ili aondoke kwenye nini? Kwenye hivi miungu mingine. Usijiangalie kwamba hapo ulipo mimi naomba, najitenga na mizimu, najitenga na mizimu. Utasema, lazima ujitengue kwa sadaka. Sio, mnanielewa? Lazima, kwa sababu uliingizwa kwa sadaka, lazima ujitenganishe kwa nini? Kwa sadaka, kwa sababu kule kulikuwa na agano, kuna ushahidi. Tumeelewana? Tumeelewana? Lakini mtu mwingine anaitwa nani? Gideoni. Gideoni naye ni mojawapo kwenye kundi hilo, ambaye naye pia ukisoma Waamuzi 6:10 mpaka 12 na baadaye ukisoma 6:25 mpaka 6:25 na 26. Soma kwanza nini? Somee Waamuzi 6:12. 6:10 mpaka 12. Kwa sababu ili kujitoa katika mikono ya miungu ni lazima utoe sadaka, ili sadaka hiyo ambayo ilikuunganisha utoe sadaka kule ndani, ili wewe pale ndani utoke ujiungamanishe na Yehova Mungu. Hebu soma 10 mpaka 12.
Kisha niliwaambia, mimi ndimi Bwana Mungu wenu, msiiache miungu ya Waamori ambayo mwaketi katika nchi yao, lakini hamkuitii sauti yangu. Malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri na mwanawe Gideoni. Alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kulificha machoni pa Wa Midiani. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ukimwangalia Gideoni, yeye pia alikuwa anakaa kwenye familia nini? Ya miungu. Lakini ili Mungu amtumie lazima kule atoke. Simenielewa? Lakini lazima pia hutoki tu, mimi nimejitoa, mimi huko sipo nimejitoa. Hakuna vile biashara kama hiyo. Lazima kutoa sadaka. Hiyo 6:25. Soma 6:25 uone hapo yeye ametoa nini ili kujitoa huko ndani. 6:25 26.
Ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukamwangushe madhabahuni madhabahu ya Baali alionayo baba yako, ukaikate Ashera ile iliyokuwa karibu nayo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Tunachokiongelea hapo nini? Halo? Halo? Naongelea ya kwamba hakuna kutoka huko pasipo nini? Sadaka. Yeye mwenyewe Mungu anaongea na yeye. Ambia kachukue ng'ombe wa ngapi? Ng'ombe wa pili. Alafu uangushe nini? Madhabahu ya nani? Ya baba yako. Na akamchinja yule ng'ombe, akamtolea Mungu. Na kesho yake watu wakaja sema, ni nani huyu aliyeangusha miungu yetu? Tayari pale ameshajitenga na hiyo miungu, yuko sehemu nyingine. Sio, umeelewa? Sio, umeelewa? Huwezi ukabakia huko ndani ikiwa ushajitenga. Kujitenga sio kutenga. Mimi saa hizi hiyo kwa jina la Yesu najitenga, mimi sio mali ya shetani. Wewe kule ndani ushahidi unasema huyu ni mali ya kwangu. Ushahidi uko hapa. Siku ile waliita kuku wao tukala mahali hapa, mbuzi tukala mahali hapa. Leo unakataa kitu gani? Wanaongea wale watu, wana haki yote kuongea, kwa sababu ni kweli walikabidhiwa kule ndani. Hiyo Maombolezo 5:7 inasema hivi, babu zetu walifanya dhambi na sasa hawapo. Kwa hiyo watakuwa hawapo babu zetu, ni shangali hawapo, lakini kuna wajukuu zao hao wanaendelea kupata shida kwa sababu hawakujitenga na hiyo miungu, bado miungu ile pale inatumikisha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Naongea hivi kidogo kidogo makusudi uweze kuelewa kwamba tunaenda sehemu gani. Sio hao tu ambao familia zimeteswa, hata familia yenyewe ya wana wa Israeli wakati wako njiani wakienda katika nchi ya ahadi, kufika kule njiani na wao pia waliingia mkenge, wakamwambia Haruni, Musa huko juu huku amepotea. Zile roho za miungu ya Misri bado zilikuwa bado zinafuatilia wale watu. Wakasema ya kwamba tutengenezee basi Mungu wa kumwabudu mahali hapa. Sio, umenielewa kitu hicho? Pale pale wakageuka, wakachukua njia nyingine, sio Mungu yule ambaye huwa kule njiani aliwatoa kwa muujiza mkubwa sana. Haruni akawaambia ya kwamba waambie hao wake wakaisema watoe nini? Nini? Hizo hereni na mabinti, sawa? Alafu wakamkabidhi nani? Wakamkabidhi pale ndani. Ikabidi waanze wenyewe kumpa Haruni. Haruni akachukua karatasi akazigonga pale ndani, akaziyeyusha, akatengeneza nini? King'ombe. Wakasema hiyu ndio Mungu wetu tunamwabudu. Na pale pale sio kuabudu tu, wakamtolea na sadaka, manake wakajiungamanisha nani na huyo Mungu mwingine. Sio, umenielewa jamani? Hivi familia, familia, familia Miungu ya kwenye familia, miungu ya kwenye taifa. Angalia sana, angalia sana. Mimi nimeokoka, baba yangu na mama yangu walikuwa wameokoka, wao walikuwa wameokoka. Je, wajitenga? Nauliza, baba yako na mama yako walikuwa wameokoka, ni kweli? Je, wajitenga na hizo roho za mizimu? Ni muhimu sana kujua kitu hicho. Maisha ya watu tena watu wa Pentekoste, maisha yao inakuwa magumu kwa sababu wameshikiliwa huko ndani, na wanasema ya kwamba ya kale ya kale, wanaongea hivyo, lakini hapo hapo anazaa watoto wamepigwa, watembea hivi, kumbe ule mzimu kule umechukia. Wana haki yote. Kwa sababu gani? Hapa kuna ushahidi, walitoa sadaka mahali hapa, na saa nyingine bado mpaka leo wengine wanafuatia kule wanatoa sadaka. Sio, umenielewa? Sio, umenielewa? Kwa ni muhimu sana unapokaa ukajua hiyo hapo maandiko yake, maandiko ya hapo, soma Kutoka 34 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4 na 27 mpaka 28. Lazima ujue kwamba nguvu ya sadaka kwa miungu ni kikwazo kikubwa sana kwa Wakristo, kwa sababu waliingizwa huko ndani pasipo kujua, na ufahamu wao unakuwa mdogo kufahamu mambo hayo, kwa sababu mara nyingi watu wanaenenda wasema si tuko rohoni, tuko rohoni, lakini hawaingii rohoni na kujua yale yaliyoko rohoni. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Utaratibu wa kwanza ambao tulianza nao watu wa Mungu, wa Kristo ambao wameokoka, utaratibu wa kwanza, Roho wa Bwana alikuwa anaongea na watu, anawaelekeza, lakini miaka na miaka inapokwenda mbele, makanisa mengi wanaenda kwa mazoea. Mimi nimeokoka, huku anapiga sigara yake, kajipombe kake, uzinzi wake humo humo ndani, alafu huko ndani pia analoga, yuko ndani ameokoka. Hiyo roho inaingiaje? Hiyo roho imeanzia chini kabisa huko. Sio, umenielewa? Lazima ujitenge, huwezi ukaacha, maana hiyo ni kama kiu. Nyumba nzima, kila binti azaliwae, kila kijana azaliwa hawezi kukaa mpaka siku ya ndoa, lazima aende kazae nje. Hiyo ni roho kamilifu. Sio, umenielewa? Sio, umenielewa? Lazima uingie kwa Mungu. Mungu, hii ni nini? Ingia rohoni, sio usome vitabu. Mwambie Roho Mtakatifu, fungua nione, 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 nione. Maana yake nikwambie hivi, watu wa Mungu walokole kwao ni rohoni, kwao sio mwilini, sio akili, sio theolojia. Narudia, kuingia rohoni sio theolojia yote inatumika humo ndani. Humo ndani ni Roho wa Bwana. Roho aongee na wewe, akufundishe. Na Roho ni ahadi kwa watu wote. Anayemkataa Roho Mtakatifu, maana yake huyo mtu amekataa kuongozwa na Mungu. Ataka aongozwe na nani? Na shetani. Na kama kanisa hiyo hakuna huduma zote tano, kuna shida. Narudia, kama kanisa hiyo huduma hizi tano hazipo, hakuna roho ya ualimu ndani ya kanisa, roho ya mitume ndani ya kanisa haipo, roho ya manabii hawapo, na walimu na wachungaji hawapo, huko ndani kanisa ni mfu. Kanisa hilo halizai. Si umenielewa? Na dhambi ikifanyika hawaoni. Kwa hiyo sehemu nyingine huko ndani wachungaji wenyewe wamekamatiwa ndani na zile roho hawajui. Kwa hiyo ni muhimu sana ukayafahamu mambo hayo ili wewe uwe salama. Tumeelewana? Tumeelewana? Somo hili tuendelee kwa muda wa siku 3 siku 4. Mungu akipa neema nitawaambieni itakuwa ni lini. Mungu awabariki.